Kubali kutumwa na Baba. Kubali kutumwa na Baba. Katika maandiko, watu wote ambao walitumwa na baba zao na walipokuwa watiifu katika ule utume waliotumwa na Baba, kule kule walikotumwa na Baba walifanikiwa na wakatoboa maisha. Yakobo anamtuma mwanaye anaitwa Yusufu aende machungani kuwatazama ndugu zake. Na Yusufu anakuwa tayari kwenda kuwatazama ndugu zake. Na ndugu zake Yusufu wanamuuza, anaenda Misri. Na baadaye akiwa Misri anakaa gerezani, na baada ya gereza Yusufu anakuwa ni waziri mkuu katika nchi ya Misri. Lakini hii yote ilianza baada ya kuwa Yusufu amekubali kutumwa na Baba.
Kutumwa na Baba. Mfalme Sauli aliupata ufalme kutokea kutumwa na baba yake anaitwa Mzee Kishi. Punda wa Mzee Kishi walipotea, akamtuma kijana wake Sauli aende akawatafute. Na alipokuwa anawatafuta punda, akakutana na Nabii Samueli, akamwekea mafuta. Sauli akawa mfalme. Ukikubali kutumwa na baba, hutapata punda peke yake, utapata na ufalme.
Oh. Daudi alitumwa na baba yake mzee Yese aende apeleke efa ya bisi pamoja na mikate kwa ndugu zake kina Eliabu vitani.
Yes.
Maana ndugu zake walikuwa ni wanajeshi wa jeshi la kifalme, lakini yeye alikuwa ni mchunga kondoo.
Yes.
Kwa wakatumwa na baba yake mzee Yese awapelekee bisi pamoja na mkate wakiwa vitani. Na Daudi akakubali kutumwa na baba yake mzee Yese. Alipokuwa akienda kule vitani akakutana na Goliati, ndio akampiga Goliati akamuua. Baada ya hapo Daudi akawa kamanda wa jeshi, na baada ya hapo akawa mfalme wa nchi.
Yes.
Lakini hii yote ni kwa sababu Daudi alikubali kutumwa na Baba.
Alikubali kutumwa na baba.
Ni maombi yetu kwa Mungu ukubali kutumwa na Baba.
Kutumwa na baba. Rutu alitumwa na mama mkwe wake anaitwa Naomi. Nenda ukaokote masazo wakati watu wanavuna. Alipokuwa anaenda, tayari ni mjane huyu Rutu, lakini alipokuwa anaenda hakuishia kuokota yale masazo ya ngano, akakutana na mtu akakubali kumuoa, akatoka kwenye ujane, badala yake akaja kuwa mama. Alikutana na Boazi na Boazi akamuoa, na katika kumuoa wakapata mtoto, akaja kupatikana mzee Yese, baadaye akaja kupatikana mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa hiyo alipokubali kutumwa na mama mkwe, akaenda akapata nafasi ya kuolewa tena. Ukikubali kutumwa kule unakoenda, na mume utaenda kumpata huko huko.
Oh, haleluya. Yesu naye alitumwa na Baba wa mbinguni, akaja duniani, akafanya vita, akautoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi, na baada ya hapo akazikwa.
Yes. Yes.
Alipofufuka akakirimiwa jina lipitalo majina yote.
Lipitalo majina yote.
Hii yote ni kwa sababu Yesu alikubali kutumwa na Baba.
Alikubali kutumwa na baba.
Wakati mwingine Mungu anatutuma vitu vingi, anatuagiza tuwasaidie watu, anatuagiza tuwashike watu mikono, anatuagiza tumjengee kanisa, anatuagiza tusapoti huduma mbalimbali, lakini ndani yetu tunakuwa tuna woga, tuna hofu, tuna mashaka.
Yes. Yes.
Lakini mpendwa mtu wa Mungu, unapokubali kutumwa na Baba na ukafanya ule utume uliotumwa na Baba, katika utume huo unaoutii, na wewe Mungu atakubariki na utafanikiwa katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Kubali kutumwa na Baba. Kubali kutumwa na Baba. Hutapata tu ulichotumwa, utaenda kupata na vya kwako. Kumbe siri ya kupata vya kwangu ni kukubali kutumwa na Baba.
Na Baba, yeah.
Siri ya kupata vitu vyangu ipo katika kufanya alivyonituma Baba, kwa sababu kule Baba alikonituma sitapata tu kile nilichokifuata. Mzee Ibrahim alikubali kutumwa na baba yake, akaambiwa nenda akamtoe Isaka kuwa sadaka. Na alipofika kule hakuishia kumtoa Isaka sadaka, alipata kondoo wa kutoa sadaka, na yule kondoo ni ishara ya Yesu.
Oh yes.
Maana yake wokovu wetu alienda kukutana nao kule. Baada ya kukubali kutumwa, aende akatoe sadaka. Kubali kutumwa na Baba, kuna wokovu huko mbele yako.
Oh yes. Amen. Wakati mwingine mwalimu, unaweza ukawa una ndoto katika maisha, lakini si kila ndoto ulionayo inaweza kutimiliza haja zako au ndoto yako pia.
Wakati mwingine katika maisha, ili utimize ndoto yako, lazima kwanza utumikie ndoto za watu wengine.
Amen.
Yusufu alikuwa na ndoto na ndoto yake ilikuwa haijawahi kutimia. Lakini akiwa gerezani, akiwa kwa Farao, akatafasiri ndoto za wengine.
Yes.
Na ndoto ya Farao ikatimia, lakini na ndoto za wale wengine zikatimia, lakini ndoto yake haikutimia. Lakini wakati anasaidia ndoto ya Farao kutimia, na ndoto yake ikawa ikatimia. Kwenye maisha kuna wakati ukimtumikia Baba wa mbinguni, ukatumikia maono yake ya mbinguni, wakati unatumikia maono yake ya mbinguni, na maono yako yatakuwa yanatimia hapa duniani.
Amen. Yes. Yes. Yatatimia. Amen, amen, amen. Usipambane sana kutafuta umaarufu. Pambana Mungu apate umaarufu. Katika umaarufu wa Mungu na wewe utakuwa maarufu.
Oh. Lazaro. Unikumbusha habari ya Lazaro.
Yes.
Lazaro alifufuliwa.
Yes.
Sio tu Yesu alikuwa maarufu, hata na Lazaro naye pia alikuwa
Alikuwa maarufu. Ukifanya kazi na Mungu, haya yote yanapatikana.
Amen.
Kubali kutumwa na Baba. Mungu akubariki sana. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula.
Wapeni ninyi chakula.
Amen.
Amen.